Na kikao kijacho wakuu wa shule za sekondari wote waje hapa. Na haya ilituambie huku kwenye kikao waalikwe. Mnielewa jaji? Na waita mimi hapa. Wewe usije ukawaza habari za gharama. Kwa hiyo waalikwe wakuu wa shule za sekondari hapa ili tuwaambie mambo yanayoendelea kwenye shule zao. Na haya tuyarudie tena haya ya Kiteto sekondari yote yaseme. Na kwingine kote. Kwa hiyo wakuu wa shule za sekondari wote kikao kijacho, hilo ni azimio la sisi, mnaelewa? Wakuu wa shule za sekondari wote kikao kijacho wawepo hapa. Hizi shule zina walimu wa counseling wanakuwepo au? Ila hawajui wajibu wao. Afisa utumishi. Sababu kama hivyo wanamfukuza shule wanawake wanamuonea tu mtoto. Na uonevu umekuwa mwingi sana. Hata kule Ndedo sekondari ushatokea uonevu wa aina hiyo. Watoto, kuna wanafunzi wanafukuzwa shule kwa kuwaonea. Makosa yanakuwa ya walimu alafu wanakimbia kufukuza wanafunzi shule. Hiyo mipaka ya bodi za shule iko wapi? Kwani sisi ziko chini yangu mimi? Na muandikie kabisa wakuu wa shule kuanzia sasa. Maamuzi ya kufukuza mwanafunzi yeyote hata wakiridhia watoe wao kama pendekezo. Wasimfukuze mwanafunzi shule. Watoe kama pendekezo. Tumependekeza mwanafunzi huyu afukuzwe shule. Watuletee huku na sisi tuone ukweli wake ukoje. Kwa sababu kama hivyo wewe unamtajia mtu siri zake. Lakini walimu ina maana kwa walio wanakosa maadili. Wanakosa maadili.